Ukienda kuangalia views kule wanaongezeka wengine, na sasa hivi wamenasa, naona views wameisha. Alikuwa akitoa wimbo siku moja views milioni 8, milioni ngapi, unakumbuka? Lakini ile imefikisha ngapi sasa hivi? Au tuikague?
Sasa hivi na 300,000 video.
300,000 views siku ya ngapi? Siku ni ya ngapi?
Video ni ya kwanza leo video. Ina kama 2 days video.
2 days ina 300,000. Sasa wale ndio views wa Harmonize. Wale ndio views wake.
Okay. Sawa, Baba Levo.
Umeelewa vizuri? So wale wa siku moja views milioni 1.5, 800,000. Kwani angalia hapa. Ni nyimbo nzuri. Umeona bana, ina views 400,000. Au sio bana, na tunaenda siku ya pili. So that is hawa sasa ndio views wake. Wale wa siku moja, lisali moja views milioni 10, wale walikuwa ni views wa uongo. Yeah.
Yes, bana, kupitia zoni ya MD Entertainment leo tumekusogezea taarifa ambayo inatoka kwa Baba Levo ambaye mapema sana leo amejaribu kuchambua wimbo ama video ya wimbo wa Harmonize, wimbo ambao unaitwa Leave Me Alone ambao amemshirikisha Abby Chams. Umeona bwana? Baba Levo alichokizungumza ni kwamba views alowapata Harmonize kwenye huo wimbo ndio views halisi ambao wanamfaa Harmonize kulingana na level yake ya kimuziki ambayo yuko nayo. Umeona bwana? Na hii imekuja mara baada ya Harmonize kuvunja mkataba na wasanii ambao alikuwa amewasaini kwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide ambao ni Chidi pamoja na Killy ambao kwa sasa hawapo tena kwenye lebo hiyo, lakini issue ambayo iliibuka ni kwamba wasanii hawa wametolewa kwenye lebo bila kuwa na maandishi yoyote yale. Kwa kama waliingia kwenye lebo wakiwa wamesaini mikataba na vitu vingine, hata kutoka pia inabidi watoke wakiwa na maandishi na mikataba ikiwa inaonyesha kabisa kwamba hawa watu sio memba wa Konde Music Worldwide. Kwa mambo yakawa ni mengi sana, na tuliona pia namna ambavyo Killy na Chidi pamoja na meneja wao walivyoenda Basata, na jana Basata walitoa tamko lao rasmi la kuhakikisha kwamba haya mambo yote yanakuwa sawa na kila mtu anaondoka kwa mwenzake akiwa na amani kabisa na issue zingine pia ziendelee. Umeona bwana? Lakini Basata pia walishauri kuhusiana na namna ambavyo wasanii wengi wanaweza wakawatumia wanasheria ambao wanafahamu mambo mengi sana kuhusiana na mikataba ili wawaelekeze namna ya kufanya wakati wanaingia kwenye makubaliano ama kusaini mikataba pamoja na makampuni ama watu ambao wanahitaji kusimamia kazi zao. Umeona? Sasa Baba Levo wakati anazungumza kwamba Harmonize hana pesa za kumanage wasanii na vitu vingine kama hivyo, alizungumzia pia kuhusiana na wimbo wake mpya ambao unaitwa Leave Me Alone, ambao ni kama alimchana hivi kwenye ule wimbo kwamba hamuhitaji Baba Levo, Mwijaku wala H Baba. Umeona bwana, akimpenda Mungu inatosha. Ni moja kati ya line ambayo inapatikana kwenye wimbo mpya wa Harmonize ambao unaitwa Leave Me Alone ambao amemshirikisha Abby Chams. Umeona bwana. Sasa kitu kikubwa ambacho Baba Levo ameshare na sisi leo ni kwamba views alowapata Harmonize kupitia video ya wimbo huu ndio views ambao wanamfaa kwa level aliyokuwa nayo ama kwa namna ambavyo ukubwa wake kimziki ambavyo upo sasa hivi ni views ambao wanafanana na hadhi yake. Umeona wale views wa zamani ambao alikuwa anaachia wimbo labda baada ya masaa 20 na ngapi au 10 na ngapi, milioni 1 views na vitu vingine, wale ni views walikuwa ni wa uongo kwa mujibu wa official Baba Levo ambavyo amesema yeye. Alichokuwa anakizungumza ni kwamba wimbo wa Harmonize umepata views 400,000 ndani ya siku moja, unaelekea siku ya pili sasa hivi toka umeachiwa kwenye platform mbalimbali, lakini pia tunaangalia sana kwenye platform ya YouTube ya Harmonize ambapo mpaka sasa hivi hapo ukiutazama una zaidi ya views 400,000 na una zaidi ya siku moja ukiwa namba 4 kwenye trending. Lakini kwenye ngoma zote ambazo Harmonize amewahi kuzifanya, wimbo ambao una siku moja na zaidi ama na masaa kadhaa ungekuwa tayari huko kwenye namba 1 kwenye trending kupitia YouTube, lakini pia kwenye views ungekuwa hata na milioni 1 na point kuelekea milioni 2 kwenye mtandao wa YouTube. Sasa unazungumza nini kuhusiana na maneno ambayo ameyazungumza official Baba Levo Blue Chawa huyu wa Diamond Platnumz kutoka Wasafi? Kitu ambacho amekiraise kina ukweli ndani yake kwamba pengine Harmonize alikuwa na boost ama ananunua views kipindi cha nyuma kwenye kazi zake zote, na kama alikuwa ananunua, kwa nini ameshindwa kununua kwenye wimbo huu wa Leave Me Alone? Na kama alikuwa na mafans tu ambao walikuwa wanatazama kazi zake pamoja na kuzipenda kazi zake na kufikisha ile namba ambayo tulikuwa tunaitazama, sasa kwa nini imekuwa tofauti sana kwa wimbo wa Leave Me Alone? Umetazamwa na watu 400,000 peke yake, mpaka unafikisha siku moja na zaidi unakuwa na watu 400,000 peke yake, na wakati sio kawaida ya Harmonize ambavyo watu wengi zaidi wamemzoea. Ni kwamba wimbo huu haujakubalika kwenye masikio ya mashabiki wa Harmonize, ama ni wimbo mbaya ama ni mbovu ama tuseme nini? Njoo kwenye comment hapa alafu Kumjibu Baba Levo kwa kile ambacho amekizungumza kuhusiana na views ambao wamepatikana kwenye wimbo wa Harmonize ambao unaitwa Leave Me Alone ambao amemshirikisha Abby Charms. Hii inaitwa MD Entertainment, mimi naitwa Pona Network. Karibu sana. Kama huja subscribe, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, make sure unaligusa hilo neno, halafu itatokea alama ya kengele pia ibonyeze. Hapo utakuwa umejoin na kuwa mwanafamilia na utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa kwenye kifaa chako ambacho unakitumia kutazama video zetu pale tu ambapo sisi tutakuwekea habari yoyote ile mpya.